Ulifanyia kazi kweli?
Kweli ndugu yangu, nilifanyia kazi, lakini masaibu ambayo alinikuta hauwezi amini ndugu yangu, wallahi.
Kama gani?
Katika ile harakati ya kwenda kule, njiani nilikutana na dadake, nikamuuliza kuhusu Moranga yuko? Akaniambia ndiyo yuko nyumbani. Wakati naenda nafika pale Moranga yuko na yule dogo yule anajitaje yule Freze, wanaongea.
Fresh.
Mimi sikujua ni kitu gani ambacho wanaongea, kamuita mimi kando Moranga, kamueleza, kumweleza, kumbe ile time ambayo nilikuwa na yule sistake Freze alienda kule kumweleza kwamba hata mimi nilikuwa namtongoza dadake.
Si nilikwambia kakaangu na wewe kuniamini?
Yaani yule ba mdogo hata sielewi shida ni
Hivi yule kijana mvipi lakini sana tuharibie yule bwana mdogo, si mtoto wa kiume yule lakini.
nini. Ni mtoto wa kiume yule, tunafaa tumkalishe chini tujaribu kuongea naye kama anaweza kutuelewa.
Najua, ngoja nikwambie kitu kimoja kaka. Mtu na tabia yake haezi acha.
Kweli.
Ule ukweli nikwambie. Lakini kuna uwezo wa kumuongezea tabia yenye yake atapunguza. Sababu ukimwangalia hivi anatuharibia jina, yule ni mtoto wa kiume na anavyofanya si vizuri, anatuaibisha sana.
Bwana kabisa.
Sasa kisawa, tutafute siku tumkalishe, tujaribu kumwambia maybe anaweza acha ile tabia ile ya umbea umbea, si tabia nzuri ile.
Haileti maana.
Sasa kakangu, wewe nenda safari zako, inshallah nyingi tutaonana. Kaka, tutaonana.
Inshallah, inshallah.
Sawa sawa.
Sawa.
Mwenzenu mwaka huu nataka niache umbea. Mwenzenu mwaka huu nataka niache umbea.
Mbona watu wanashikana mashati?
Hivi hujui chenye ulikifanya?
Nilichofanya?
Usijidai kama hujui wewe bwana mdogo, nini mbaya? Hivi nikuulize hivi Frezi. Wewe si mtoto wa kiume?
Kwa hiyo
Mbona unafanya mambo ya kike kike sasa? Umbea una faida gani? Nakuuliza, umbea una faida gani?
Hebu ngoja. Fanya kama mtu mzima. Wewe niambie hapo umenisimamishia nini?
Nakusimamisha na tatizo moja tu. Ni kitu gani ulichokifanya wakati wewe ukatoka zako na miguu yako miwili hiyo kaenda kwa kina Murang'a ukamwelezea ujinga?
Ujinga? Inamaanisha umbea wangu ni ujinga?
Ni ujinga, kwani ulimwambia nini wa Murang'a?
Acha nikwambie kitu ambacho hukijui. Umbea kwangu unanipa faida. Uone? Uone? Mimi nafanya mwili.
Sasa sikiza, Ndio nakwambia nisikilize nikwambie kitu.
Mimi nakuwa mzuri kwa sababu ya umbea.
Wanielewa? Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani?
Umbea haufai kwa mwanaume. Umbea uliachiwa wanawake kaka. Sawa? Na nataka unielewe. Sawa? Ama nyinyi ndio wale wale ambao mliachiwa kwenda kwa kina Pididi. Na usiniangalie na jicho baya.
Au sio? Yaani kwa hiyo mimi kusema umbea mtu ana sijui niache umbea. Hapana, umbea kwangu unaniletea faida. Ha, leo ndio atakoma. I'm not leave umbea my friend. My friend, umbea siachi. Umbea mimi mwenyewe napata yani naonekana yani ha, wewe umbea na bado. Yani sasa hivi nataka nimtafutie kitu ambacho yani atapigwa sana. Ataona yeye mwenyewe. Si amenisuta, si ndio? Amejifanya kidume. Sasa kama nginja nginja tutakutana. Yaani hapo fresh yenyewe.
Ah, kaka mkubwa, brother bro, niambie. Fresh sana. Mguu ulikuwa ni wa kwako kaka.
Karibu, ulikuwa hapo katika harakati yako tengeza tengeza mazingira, si unaona mjengo huu?
Nakuona, alikuwa nataka kuambia hivi kakangu. Si kwa ubaya na wala usinifikirie vibaya. Acha tu nikwambie ukweli. Mimi nimekaa nimefikiria kakangu, lakini mimi kufanywa vibaya huwa sisikii vizuri.
Kwa nini?
Mimi nilipigwa kwa sababu ya ile issue. Nilipigwa kwa sababu ya yule mrembo. Kwa nataka nikwambie hivi. Mimi acha nimtongoze yule dadake wa Murang'a, niambiaje?
Umtongoze?
Eh.
Umefikiria mara mbili mbili ndugu yangu.
Nimefikiria nikaona afadhali nimtongoze kwa sababu gani? Mtu akikuita mwizi heri uibe, kwa sababu utakuja ushikwe mahali uuliwe bila kosa lolote.
Afadhali uwe mwizi, au sio?
Sasa mimi kakangu, acha nimtongoze.
Au sio?
Eh, mimi nimefikiria hivyo.
Yule dogo ile aongee ule ukweli,
Kwa sababu mimi siwezi pigwa na kitu chenye sijawahi fanya. Ili nifeli ujue kakangu.
au sio?
Sasa mimi nimtongoze bana, waniambiaje?
Najua hapo mimi sipingani na wewe.
Eh.
Eh, ili mradi tu ucheze wewe kama wewe, au sio?
Wanaambia utaniunga mkono na mguu wake kabisa.
Au sio? Mimi naungana na wewe ndugu yangu, mimi siwezi kubwaga ndugu yangu, walai.
Ah, mimi nitamtongoza. Pamoja kakangu.
Acha niendelee na mjengo wangu hapa.
Sawa, na endelea utafutie shemegi riziki.
Ah,
Kidogo na nyinyi ndo mnakula, ndio hivyo hivyo maisha.
poa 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 kaka, au sio?
Eh, gagana upo kakangu, kwa sababu mgagana upo hali walimkavu.
Hali walimkavu.
Eh, sawa.
Sawa sawa sawa.
Pamoja.
Ah, kaka kaka.
Ah, niambie ndugu yangu. Ah, nashukuru mimi mchakato chakato tunaona tangu asubuhi niko hapo mpaka tayari saa 6 kasoro saa hii.
Mm.
Pambana pambana tulishi mpate mlo wa siku. Niambie ndugu yangu za masiku.
Ah, nashukuru Mungu naye bana.
Ah, mimi nashukuru Allah, mambo yanaenda vizuri.
Mm.
Mm.
Sasa ndugu yangu, mimi nilikuwa nikuja tuongelee lile swala yule dogo dogo Fraser.
Aha. Dogo dogo nani? Oh, Fresh.
Ah.
Eh. Sawa, tuvute hapa kando ndugu yangu niweze kusikiliza ile heshima yako. Eh.
Mhm. Yaani kiufupi twachukua njia gani ili tumkomeshe yule ba mdogo, yaani tumweleze aache ile tabia.
Dogo dogo huyu rafiki yangu Fresh.
Huyo ndugu yako wa damu.
Mm. Sasa kwa hiyo ndugu yangu Milas, kama wewe ulikuwa umekuja kunipa ushauri gani katika masuala kama haya ndugu yangu?
Mimi kitu ambacho nikuja nacho, achana na yule ba mdogo, kwa sababu atatufanya sisi tusiongee. Mimi nisiongee na wewe, wewe usiongee na Bakimu.
Ah, ndugu yangu, ukisema tumtenge hapo utakuwa umekosea, utakuwa umeambulia patupu ndugu yangu, kwa sababu Frezi ni rafiki yangu na bado ni rafiki yenu. Sasa sasa ndugu yangu, cha kufanya ni tumtafute Bakimu, Frezi, mimi na wewe mwenyewe, tuli swala tukaa chini tulizungumzie, tuone tutapata maamuzi gani ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, kama wewe unaona hivyo, lakini vipi haya mazingira yakaja yakatokea kwamba ni kweli Bakimu anatongoza dadako, wewe utakuwa ah, tufanyie hivi ndugu yangu, tuachane na hiyo story, siku zingine tuongee.
Wasemaje?
Sawa, wakati mwema.
Sawa.